Kusa unajua ni mtu wa pisi kali, kaacha pisi zake kaja hapa. Au sio bana?
Piskali.
Mabantu wametoka South Africa.
Okay.
Walikuwa ni watu wa South. Au sio bana?
Okay. Yeah.
Lakini all in all tunaye Stamina ni moja kati ya wasanii bora. Ukinitajia mimi ni Baba Levo, taja wasanii bora wa hip hop, nitakutajia Stamina.
Yeah.
Sitokutajia Nikki Mbishi sijui nani, kwa sababu moja kati ya sifa ya kuwa mwanamuziki bora ni kutoa ngoma, ni kufanya hip hop kamili na kufanya hip hop hit.
Okay.
Sasa hawa wanafanya hip hop kamili ngumu ambazo waga na wenyewe wakitoa haziitigi, afu wanapiga na hit. Kwa sababu ngoja kumbuka kuna mziki mzuri na mziki hit.
Hit, yeah.
Ukiwauliza hao Mabantu hawafanyi mziki mzuri, wenyewe wanafanya hit.
Hit, yeah.
Baba Levo mimi sio naweza kuimba mziki mzuri, nitautoa wapi? Ni hit.
Hit, ndio hiyo.
Ukitaka mziki mzuri ndio utatafuta kina Barnaba na kila kitu vinakuwaga havihiti navyo. Umeona bana? So that is so tuko hapa, lengo ni kumsupport Nandy aende. Au sio bana? Kumpa nguvu. Unaweza kukuta amekokoroka akaunti kake kote, kamebakia kanatoa macho kama konokono, lakini still tunamsupport. Mwisho wa siku makampuni yaone binti kajitoa, yamsupport pia. Kwa sababu kuna kampuni zinataka mpaka wewe uonyeshe juhudi ndio ziweze kukusupport.
Okay.
So tuna support game yake na naamini kwa juhudi alizonazo Nandy, mziki angalia ameachia EP yake, ameachia ngoma moja tu, lakini unaweza kujua labda ni binti wa kutoka South na kila kitu. Bonge moja la ngoma, au sio bana, tumecheza wote na vitu kama hivyo. So that is lazima tu support mziki mzuri. Support Nandy, support Dayna Nyange amejituma mpaka Nigeria, hujui nauli ameitoa wapi. Unaweza kukuta ameungaunga mabati na kila kitu, kauza vigae vyake. Vigae alikuwa anatakiwa aezeke, kaviuza ili apate nauli. Aende kule. Kwa nini tusimsupport?
Yeah.
Let's support watu mabinti. Na hichi anachokifanya Nandy kitakuja kubadilika kuwa chanzo cha kutengeneza Nandy wengi au mabinti wengine ambao tunawajua wasanii wa kike wataona Nandy anafanya na wao wataiga.
Balevo.
Tuna game inazidi kusonga, mabinti wananyanyuka.
Okay.
Yeah.
Najiuliza kama tukitaka kutengeneza kina Nandy wengi, wasanii wa kike kwenye hii tour pia wanakuwa wachache. Umemshauri nini Nandy kuhusiana na hilo pia?
Nilimuuliza Nandy kwa kuhusiana na wasanii wa kike, lakini she have a big plan, ana plani kubwa ya kuhusiana na mabinti. Kutakuwa kuna show za wanaume watupu ambao na yeye atakuwepo kwa sababu yeye ndo mwenye show. Uweze eti tunaenda eti Nandy Festival eti yeye hayupo, si wewe huo. Tukapigwe mawe, hatuwezi. Lakini still kutakuwa kuna show ambazo zitakuwa na wanawake watupu. Stamina atafukuzwa kwenye hiyo show, nani wote wakina Whozu waende wakafanye mambo yao mengine, kwa sababu sio lazima wachukue hizi hela za Nandy. Kuna show zingine waende wakafanye, wasubirie au wasubirie Fiesta au wapi au Wasafi Festival, watakuwa ni wanawake watupu, au sio bana? Lakini unaweza ukajipenyesha huko kwa wanawake ukajifanya ni back vocal hata wa Shilole ukaingia ili madi ukwangue walau angalau, lakini all in all, all in all it's good.
Yeah.
Mimi kwa mimi najua kama ana plan kuhusiana na wanawake, anayo plan ambapo kutakuwa na show za wanawake watupu na kutakuwa na show za wanaume watupu, so that is good for her.
Okay.
Balevo.
Makavu, twende Makavu live.
Je, mkiitwa wasanii wa kike mtakuja? Nandy amwalike labda Mwasiti sijui nani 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 wakina Zuchu watakuja? Ndio swali, lakini mimi naamini kwamba watakuja kwa sababu wanaona ni binti mwenzao na kesho kutwa na yeye watamuita atakuja. Kama watakuja kwake afu yeye akiitwa asipokuja tutasema nasi kwamba bana sasa Nandy naye amewageuka ndugu zake.
Okay. Makavu live hapa hatuna Linux. Unamwogopa nani kwenye stage? Tuna Wabantu pale, tuna Stamina. Umejipangeje? Kwa na tishio kwako?
Na Kutishia. Unajua kila mtu ana timing yake. Ana siku ya show huwaga ni siku tofauti kabisa na siku zote. Unaweza kuwa umejiandaa na mabendi na nini na nini, unaanza tu kupiga bendi, drum ikatoboka, biashara ikawa imeharibikia hapo hapo. So siku ya show huwa ni siku ya show. So ili ujue kama utaua ni baada ya kushuka kwenye show ndo naamini sasa nimewanyoosha, lakini still kila mtu amejipanga. Mabantu wana ngoma nyingi sana hit, wanaimba mziki hit. Nimewambieni hawaimbi mziki mzuri, wenyewe wanaimba hit. Mimi naimba hit. Ukija Baddest na Whozu hawaimbagi mziki mzuri, wenyewe wanaimbaga hit. So waimba hit ni wengi. Tuliosafiri waimba mziki mzuri ni wachache. Utamkuta Nandy, utamkuta Marioo, utamkuta Alikiba, Linex, ndo waimba mziki mzuri. Sisi wengine ni hit. Hip hop yuko mmoja amesimama kama mwehu. Kwa nini la Nandy naye amempendeleaje fupi nyundo mwehu, lakini all in all bora kumsaidia, manake maisha yake naye waga ni magumu. Sisi ni watu wa soka beti, tushasukuma mikeka ikizama, familia itakula mkeka.
Mimi nimekufuata hapa bana, tushare kidogo. Nimekutana na post hii bana. Unaona hii post bana.
Ya nani?
Nila nimeiposti bana.
Nilani.
Ndinga yetu imefika eh?
Ni kweli.
Ametangulia ndinga kabla ya ndege hapa.
Ni kweli. Niliwaambieni kwamba gari ya Diamond itafika kabla ya siku 27. Lakini Diamond ameamua gari yake isipande meli na imepanda ndege.
Ndege?
Yes, gari imekuja na ndege, na lengo kubwa tumemwambia Diamond usiongee tena, wewe fanya, sisi tutaongea. Gari ya Diamond angeamua asinunue gari, angejenga gorofa. Nilisema mtaiona. Toto risiti niliyoiona kupitia simu ya Diamond Platnumz ni dola 650,000. Ni bilioni 1 na milioni 500. Hapo sasa ndio unamtofautisha Diamond na sisi wasanii wengine. Ndio maana sisi wote tunataka tuige mifano yake. Na kuiga mfano, kwa mfano, mbona mimi naiga mfano wa Nandy na ni mwanamke, anaiga mambo ya wanawake? Hapana, nawe inabidi ujifunze. Diamond anawekeza kwenye mziki wake. That why hata Nandy anawekeza, anachukua hela yake alionayo anarudisha kwenye mziki ili apate fedha. Dola 650,000 ni bilioni 1.5. Haya, mimi nimechungulia mkataba wa ndugu zenu au sio bana, wale nani, ile nani Kundi Gang. Kundi Gang walisaini mkataba dola 120,000. Dola 120,000 kama milioni 280. Sasa milioni 280 kwa gari tu ya Diamond ni mara 7. Yaani wasaini mikataba 7 kama ile ndo wanunue gari. So that is the point. Tunapaswa kusupport mtu aliyepo juu na tunapaswa kuiga mifano yake ili tusogee juu.
Okay.
Sio kumuombea ashuke ili si tupande, hatuwezi. Au sio bana, mtu kama Diamond ameshawekeza nguzo nyingi sana. Kwa kumshusha inakuwa ni kazi sana. Ukimshusha anashukia kwenye nguzo. Ukimshusha Diamond anashukia kwa Zuchu, anapandishwa featuring Zuchu yule. Umeona, umeelewa vizuri?
Yeah.
That is a, na hii inaongea kila siku watu wanasema Diamond hata asipoimba akipiga tu featuring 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 zinampandisha. Ukimshusha anatafuta Nandy yuko wapi, anapiga Diamond featuring Nandy au Nandy featuring Diamond, anapanda tena anakwenda. That is the point. Sasa kazi yetu sisi tunatakiwa tumsupport yeye aliyepo juu, support game yake, and then na sisi tufuate ile misingi ambayo amefuata. Mimi nikwambie tu wazi, mimi nimekaa na Diamond hivi nishagundua kama simuwezi. Yaani sitoweza kumfikia. Kwa nimenyanyua mikono, nimeamua bora nikae tu, nimsupport basi. Unajua kuna muda mtu anafika link ambayo ukiona mpaka ufike haya basi. Haya basi Baba Levo utaweza kumfikia haya. Ndio ufungue na wewe Wasafi au Baba Levo TV. Sijui ni vitafika lini nawe.
Kuna comment pia.
Sifiki, hauelewi.
Kuna comment nilikutana nazo nyingi, wengi wanasema pia yeye pia anakuwa sio mzalendo, yani hasupport wengine.
Baba amezungumza sana hicho kitu kwamba Diamond asupport wenzake, anasupport tu wasanii wa WCB peke yake.
Amsupport Chibaba, yeye anamsupport nani? Chibaba sasa anamsupport nani? Chibaba.
At least hizi ngoma zikitoka za wasanii wengine huwa ana post, ana repost.
Angoja nani? Ameposti nani? Unaweza kunionyesha screenshot ya Chibaba amesupport ngoma ya msanii mwingine?
Kwenye Insta story asha support hadi ngoma ya Dayna Nyange, Dayna Nyange ndio.
Ya nani? Insta story. Kwani Diamond Insta story hajasupport Dayna Nyange?
Hatujaona.
Kwani Diamond hajasupport mimi au mimi sio mwanamuziki? Amenilipia video milioni 28 shusha. Hiyo sio support. Mnataka support gani?
Anasema una support sana wasanii wa WCB.
Hata wanasiasa mbona Diamond akosoe serikali? Kazi za Mbowe ndo akazifanya Diamond tena, kazi za Mheshimiwa Mbowe. Mheshimiwa Mbowe vipi? Tundu Lissu, mpambane nyie, ndo kazi yenu, mpambane. Eti mnamsukumia Diamond eti kosoa serikali. Mtu alihangaika, alikuwa anauza vitumbua mama yake, yeye alikuwa cameraman Diamond, tulikuwa tunampita, alikuwa anatupiga picha zinatokea hapo hapo Diamond. Picha za fast cameraman. Ndo alikuwa ati leo hii amepata tu hela eti ndo mumpe mzigo akosoe serikali. Nani anakosoa serikali? Hebu naomba wakina Mbowe, Tundu Lissu wanalipwa fedha na vyama vyao kwa sababu ya kukosoa serikali. Waende wakaikosoe serikali. Au sio bana? Diamond wamwache naye ale kuku kidogo. Mbona ukosoe serikali? Jamani.
Baba Levo, wewe ni mmoja kati ya wasanii wenye vipaji vikubwa sana.
Ni mwenyekiti wa Chadema.
Nikiangalia nyimbo zako kuanzia miaka ya nyuma, kuanzia enzi ya kina Vuvuzela, enzi ya kina Wanyee, Kamakawa, wewe ni msanii ambao una kipaji kikubwa sana. Ingetosha kabisa wewe mwenyewe kuwa na chawa wako. Wewe unazungumziaje wewe kuwa chawa Diamond wakati wewe mwenyewe ulifaa uwe na chawa wako?
Mimi mwenyewe ni chawa Diamond, lakini machawa wangu ninao wakina DJ Lisa, wakina nani, si machawa wangu. Na walipa hela, wanakula hela wajigaragaza, dance forever. Ni machawa. Ole ni sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna watu Mungu ameshawasaidia, wamepata fedha nyingi, wameshatuzidi hela mara nyingi. Huwezi kujifanya eti mimi nitapambana na Bakhresa, huwezi. Ni mtu ambaye Mungu ameshamsaidia ameenda. Sisi tunachokifanya kiroho safi, Support game. Na mimi niwaambieni wazi, wale wote wanaompinga Diamond Platnumz asishinde tuzo na kila kitu, ni bora waendelee, kwa sababu baadaye tutakuwa tushajua kabisa kama nani asupport nani. So baadaye waje wageuke, oh tulikuwa tumsupport kwenye ile. Hapana, waendelee tu kwa sababu watashindwa. Mimi najua watashindwa. Diamond Platnumz hata asiposhinda tuzo ya BET bado ni mshindi, kwa sababu vitu anavyofanya. Mimi niwaambia nyumba anayojenga Diamond Platnumz, narudia hii kauli, mtaniamini kila siku zinavyozidi kwenda mtakuwa mnaniamini Baba Levo ni chawa na kila kitu, hamna shida. Nyumba anayojenga Diamond Platnumz kwa msanii wa Tanzania kuja kuijenga inatugharimu miaka 30, 35 au 40 kujenga tena nyumba kama hiyo, kwa sababu ni uwekezaji wa nyumba ya bilioni 600, bilioni 5, bilioni 800. Hauwezi. Hela alizonazo Diamond tulipiga hesabu kwa kila siku kwa kila milioni anakula kwa miaka 330. Kila siku milioni milioni. Sasa ni ubishi, ngoja ni ubishi wa mtu anabisha. Basi sasa kama mtu amenunua gari ya bilioni, sasa ni mtu ngoja, kwa mfano kama mtu ameamua kubisha, ndio kazi yangu mimi kubishana na watu. Sio kazi yangu. Lakini anaweza kula milioni milioni. Nakwambia miaka 300 karibia na 26 nilipopiga hesabu zangu.
Miaka umesema miaka 300.
Lakini sasa hamwezi kuamini, eti baba hela zake alizonazo akila 30,000 30,000 ni wiki mbili atakuwa yuko juu ya mawe.
Kwa maana hiyo ana shilingi ngapi ndani?
Sasa utabishana na Mwijaku ambaye aliambiwa atoe kadi ya gari akatoa vyeti vya kuzaliwa, vyeti vya hospitali. Hatujakwambia kama unaumwa, toa vyeti vyako, toa kadi ya gari. Bwana Mwijaku tutolee kadi ya gari, akaenda kutoa vyeti vyake vya hospitali, alipimwa akakutwa na UTI. Hichi hapa keti ya sasa vyeti vya UTI nawe. All in all, tunamsupport Diamond kwa sababu anafanya vizuri, anatuwakilisha. Sasa kama hamtaki acheni. Na mimi namsupport nani? Na mimi nikwambie wazi, niko hapa najaribu kukaa na Nandy nimuelezee wazi. Nandy anafanya vitu vizuri sana, lakini kuna watu wengi hawavizungumzii vitu vyake. Tutaanza kuvizungumzia vitu vya Nandy. Mimi sijali chochote wala hakuna mtu ananizuia. Mimi ni msanii huru. Mna swali lingine?
Ndio, kuna swali lingine.
Wewe na uishwagi maswali wewe.
Nyuma sana.
Wanye na nyimbo za P-Funk.
Kule ndani, turudi nyuma. Kule ndani kuna neno, kuna mstari ulimdisi Nay wa Mitego.
Sasa utanitafuta mwenyewe kwa muda wako ndugu yangu.
Kuna Nay wa Mitego alihusishwa kule ndani.
Nay wa Mitego ni mlemavu, hatuwezi kudisi walemavu sisi.
Ana ulemavu gani?
Si amepata ajali ya pikipiki. Alipata ajali ya pikipiki. Sisi sio kazi yetu kuvunja haki za binadamu kwanza kuzungumzia walemavu. No.
Ila kipindi hiyo kuna neno
Mwache Nay apone mguu, tutazungumza mambo yake Nay. That is that.
tunamwombea nini kwa kipindi hichi wakati akiwa anajiuguza katika majeraha?
Tunaweza tukamwombea, nitokana na chuki zetu hizo, na tunaweza tukamwombea labda mguu wake uoze, au unaweza kumwombea labda upone. Inatokana na chuki zako umezibalansije.